Kaunti ya Baringo ina umaarufu kwa kuwavutia watalii na kwa utamaduni wa watu wa kaunti hiyo. Tunakutana naye Jackson Lemerige ama daktari anavyojulikana na wengi, mzaliwa wa kaunti hii na mwenye asili ya jamii ya Ilchamus. Yuko katika pilkapilka ya kujiandaa kwa ajili ya siku, kwanza kwa kujumuika na familia yake, kisha kuwaangalia mifugo wake. Leo kama siku zinginezo, Lemerige ana jukumu la kuwatembelea wagonjwa, na baada ya kuwafungulia mifugo wake kwenda malishoni na kuwaaga watoto wake, tunang'oa nanga kuelekea kijiji jirani cha Ng'ambo. Na njiani tunakutana naye Joseph Kusele, mmoja wa watu ambao wamenufaika kutokana na kipaji cha Daktari Lemerige.
Nilianguka na pikipiki na nikavunjika kidole. Alafu nilifunjika asubuhi, lakini jioni nilienda kwa hiyo daktari. Nafikiri tu baada ya mwezi mmoja hiyo kidole ilikuwa imepona kabisa. Na hata sasa unaona inakaa tu kama zile zingine.
Lemerige ni mwalimu katika shule ya msingi ya Oropili, lakini tofauti na walimu wengine, Lemerige ana ujuzi usio wa kawaida, ujuzi wa uhazigi aliorithi kutoka kwa babake na kuukuza toka utotoni mwake.
Mimi ni daktari ya mifupa. Na hiyo ujuzi nilipata kutoka mzazi yangu, kutoka baba. Yeye alikuwa anatibu watu kienyeji. Na mimi nilizaliwa tu nikakuta yeye akisaidia watu.
Rebecca na Grace pia wakazi wa eneo hili wana maoni sawia.
Ametusaidia kwa muda mrefu. Kama sio yeye, sisi wote tungekuwa viwete.
Ni daktari kabisa, hata kama ni migongo anakunyorosha kabisa mpaka unakuwa sawa.
Lemerige pia amejitolea kutumia ujuzi wake shuleni kwa kuwasaidia wanafunzi wanapovunjika, hasa wanaposhiriki michezoni.
Kwa shule, wakati niko shule napata cases ya watoto. Kwa sababu wakienda kucheza cheza games wanaletea mimi kwa hapo tu. Okay. Wanaletea mimi kwa staff room. Nimeteguka, mimi natibu hawa.
Tunawasili katika boma ya Paulina Lemarteu, mwanamke anayeugua kutokana na kuvunjika mguu baada ya kuanguka kwa bahati mbaya akitembea kutoka shambani, na sasa anakumbwa na tatizo la kutembea. Anajitahidi kutoka kitandani kwa usaidizi wa mwanawe, huku daktari akijitayarisha kumhudumia. Anaanza kwa kupaka mafuta mguu uliovunjika na kuunyorosha kwa upole ili kuhakikisha kuwa damu inatiririka kwenye mizizi. Kisha anatumia vidole vyake kujua jinsi ambavyo mifupa imekaa mwilini.
Na kushikashika tu. Alafu natumia tena site kuangalia hii mtu kama mahali imevunjika, kama inasimama naangalia nitajua kwa mguu mahali, kama mguu imeenda kombo nitajua hii mahali imeumia. Kama ni kwa mkono nitaangalia posture yake vile inakaa na nitajua mahali imeumia.
Jambo la kushangaza ni kwamba daktari huyu halipwi pesa na wateja wake kwa huduma anayotoa, kwani anasema ni kipaji kutoka kwa Mungu. Aidha, baadhi ya wagonjwa humtunuku kwa mifugo, matunda na mahindi. Tunapojitayarisha kuondoka, anawasili mgonjwa mwingine aliyepata habari kuwa daktari yupo kijijini. Anavyotembea ishara kwamba ana maumivu. Mzee Hosea alivunjika kwenye goti. Bila kusita, daktari anamketisha chini ya mti na kumhudumia. Licha ya kutohudhuria shule ya utabibu, Lemerige amebobea katika uhazigi, kazi anayosema inahitaji umakini na ukakamavu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Ng'ambo, kaunti ya Baringo, mimi ni Melita Ole Tenges.